Ni saa 7 huku Ujerumani, sawa na saa 8 huko Afrika Mashariki. Lengo la kuzungumzia jinsi ya kurithishana kiti kati ya Donald Trump pamoja na Biden huko Marekani, bado kuna sintofahamu kubwa ambayo kila mmoja anavutia kwake, lakini Donald Trump bado yeye anasema anajitambua kuwa rais. Patamu hapo. Na nchi hiyo bado umoja wa EU bado nasema kwamba hawamtambui ifikapo Januari, inamaanisha akusanye virago vyake aende huko anapopajua yeye. Mimi hapa studioni nipo na Zuhura Yunus. Hembu Zuhura, tujuze yaliyojiri huko.
Ni malamia 12 walioweza kushikiliwa na wanamgambo wa Kiislamu na kusema hawatakubali kuachia mateka wote bila rais wa Kimarekani Donald Trump kubali kujiuzulu. Shirika la Hilili nchini Baghdad limeshikilia mabinti watatu zaidi wa Kipakistani walioweza kushikiliwa na wengine kufanyiwa kitu sio kizuri, kuingiliwa kinyume na maumbile. Walitoa malalamiko zaidi kufunga kitambaa cha nyusi hatari, nyasi na nyaa kati ya nyuso zao na kusema hawatakubali kutetea jambo lolote zaidi ya matukio.
Nikiripoti kutoka Radio Deutsche Welle inayokutangazia kutoka mjini Bonn, mtangazaji wako Umulkheir, na we mwenzangu
Zuhura Yunus, BBC.